Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako.
Na mtazamaji wa Global TV, leo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2020 ndio duka la Yanga na jezi za Yanga zimezinduliwa rasmi katika makao makuu ya Dar es Salaam Young African hapa jijini Dar es Salaam. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera amesimama Asha Kabuga. Na kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, watu wa Yanga na mashabiki na wanachama kindakindaki wa Yanga wamejitokeza kweli kweli katika siku hii ambayo jezi na duka la Yanga limezinduliwa rasmi kwenye makao makuu yao ya timu hii ama klabu hii ya Yanga hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam. Watu ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza, mashabiki unaona, na kuna wengine tayari wameshajipatia jezi zao, kuna wengine wanasubiria huduma hiyo ya jezi hizi ambazo tayari zimeshaanza kuuzwa leo leo. Lakini ukipita katika mitaa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake unaweza kuona kwamba kuna watu wengi ambao tayari wameshavaa jezi hizi ama wameshavalia jezi hizi. Na wengine wameshaandika majina jezi hizi ambazo zimezinduliwa leo hapa jijini Dar es Salaam. Na hili ni duka ambalo limezinduliwa leo ambalo ni la nguo ama jezi za Yanga hapa Dar es Salaam. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, watu wengi kweli kweli ambao wamefika hapa kwa ajili ya manunuzi ya jezi hizo. Tunaona watu ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza katika duka hili la Kariakoo.
Sasa mjomba huko umepungua tu.
Kama unavyoona watu ni wengi katika duka hili ambalo lipo hapa mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona basi huu ndio muonekano wa duka la Yanga ambalo linauza jezi na limeweka baadhi ya vitu kama urembo vile kama makombe ambayo wameshawahi kuyapata. Kumbuka tu Dar es Salaam African ndio ambao ndio mabingwa wake. Kumbuka tu Dar es Salaam African ndio mabingwa mara 27. Nikizungumzia katika ligi kuu Tanzania bara, wao ndio wameshapata vikombe vingi zaidi ambavyo kama unavyoviona vimewekwa hapa kabisa, na huu ndio muonekano wa duka hili ambalo liko hapa katika mitaa ya Kariakoo jijini Dar es Salaam. Muonekano halisi ndio huu hapa. Tunaweza kuzungumza na mwanachama na mashabiki mbalimbali wa Yanga, na huyu hapa habari yako?
Salama, habari ya kazi.
Salamu, unaitwa nani?
Naitwa Fredrick Mwakalebela.
Na duka hili na mapokezi ya duka hili umeyaonaje?
Kwa kweli tunafurahia sana kwamba kwanza tumekuwa ni klabu ya kwanza kuwa na duka hapa Tanzania, lakini la pili ni jinsi ambavyo wanachama wetu wapenzi na washabiki ambao wamejitokeza kuchukua hizi nguo kwa maana ya jezi zetu, na kikubwa zaidi kwamba tumetengeneza jezi ni viwango. Kwa hiyo tungependa kutoa wito kwa wanachama wapenzi na mashabiki wajitokeze kununua jezi, wajitokeze kwenda uwanjani. Tumesajili vizuri, tuna timu yenye ushindani, timu ambayo tunaweka kwamba itachukua ubingwa. Kwa hiyo wawe kifua mbele, wavae jezi zao na waweze kwenda uwanjani. Lakini kingine ni kuhakikisha kwamba wanajitahidi kutafuta pale ambapo kuna mtu anatengeneza jezi feki, basi aweze kujulisha uongozi ili tuweze tukakomesha tabia kama hii.
Umezungumzia swala la mashabiki kujitokeza katika duka hili, lakini tumeshaona kuna baadhi ya mashabiki wameshavalia jezi hizi za Yanga tayari na wako mitaani. Hii kwako ni hamasa gani mliwapa?
Ya kwa kweli kimetupa faraja kubwa sana. Yaani tumeona kwamba zimepokelewa very positive. Zamani mtu akishanunua anafunga, anangojea siku ya mechi ndio aende, lakini leo umeona kwamba ni kama vile Yanga Day imezaliwa upya katika siku ya leo, kwamba kila anayenunua anavaa, kila anayenunua anavaa, na kila mtu anataka aonekane kwamba yeye ndio wa kwanza kuipata. Kwa hiyo kimetupa matumaini makubwa, na wengine walioko mikoani jezi zinakuja, lakini tunapenda kusisitiza kwamba jezi zitakuwa zinapatikana kwa wingi hapa klabuni, watu wanakuja klabuni na wa feel proud kuvaa jezi ya Yanga Afrika.
Umezungumzia swala la baadhi ya watu ambao wanatoa jezi feki hapa katika jiji la Dar es Salaam na maeneo mengine Tanzania. Hii ni hatua gani mtachukua nyinyi kama uongozi wa Yanga?
Ya, mwaka jana tulipambana nao, lakini mwisho wa siku hatukuweza kufanikiwa sana, lakini leo tumeomba wito, tumetoa wito kwa vyombo vya dola, kwa maana polisi, kwa maana watu kama wa TRA, usalama, TAKUKURU, kwamba watusaidie kuhakikisha kwamba tunashirikiana nao kuanzia pale airport watu wanapoingiza mizigo, wanavyosafirisha, wanavyokwenda kwenye maduka bubu, maduka mengine stores ziko Kariakoo. Kwa hiyo tupambane kwa pamoja, na kesi tukipeleka polisi au mahakamani, kesi hii iweze kutoa fundisho la watu ambao wanafanya ubadhilifu.
Jezi hizi bei zake ni bei ambazo zinaweza Mtanzania kawaida anaweza kuafford bei hizi?
Bei ni shilingi 35 na ni bei ambayo hamna mtu ambaye amelalamika. Ni bei ambayo ni affordable ukiangalia na quality ya jezi yenyewe, kwamba hata mtu unaona kwamba hiyo 35 kama vile ni ndogo kutokana na quality ya jezi zilivyo.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga katika siku hii ya uzinduzi wa duka pamoja na jezi pia katika msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Na mimi kikubwa ambacho nasema kwamba hili swala la uzinduzi limeshatokea, lakini kikubwa ni kuhakikishia wanayanga kwamba tuna timu bora, waende viwanjani kwa Dar es Salaam na mikoani. Kila Yanga atakapokwenda ni timu ya ushindi. Tuna mechi siku ya Jumapili, watu wajaze ule uwanja kama ilivyokuwa kwenye Yanga Day, watu waende uwanjani, tuna uhakika wa ushindi. Kwa hiyo wajitokeze. Tunakwenda mikoani, tunakwenda Kagera na mikoani mwingine, watu wajitokeze kwa wingi uwanjani. Jezi ni kitu kingine na kuichangia Yanga kwa jezi, na kuna kuchangia Yanga kupitia kwenye gate collection. Kwa hiyo twende uwanjani tuvae na jezi.
Shukrani sana.
Asante.
Huyo ni Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya Dar es Salaam African. Wapo watu mbalimbali katika duka hili ambao wamejitokeza kwa ajili ya ununuzi wa jezi kwa siku ya leo. Kama unavyoona mtazamaji wa Global TV, watu wengi kabisa wamejitokeza maeneo hapa, hadi wengine wameleta kama ugomvi hivi, kuna purukushani nyingi.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels,